Mali, ardhi ni mtaji, itunze ikutunze. Mmepewa ardhi bure na Mwenyezi Mungu. Jitihada zimefanyika, upimaji umefanyika katika maeneo yenu. Jumla ya viwanja 5856 vimepimwa katika maeneo haya, kwa maana ile za hatua za awali, lakini viwanja 2157 vimekamilika. Ili muweze kuitumia vyema ardhi yenu, naomba sana, kwa sababu mko katika jimbo la Kishapu la mbunge Shapu na nyinyi wenyewe ni Shapu, lakini kwenye umiliki wa ardhi hamjawa Shapu. Mheshimiwa Nchambi, watu wako hawajawa Shapu katika kutumia ardhi yao vizuri, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea kuna hati 103 tu na kuna zingine 52 bado hazijachukuliwa. Kwa maana hiyo ardhi bado hamjaitumia vizuri ili kuweza kujiletea maendeleo, kwa maana kwamba unaweza ukaitumia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ikiwemo kuweka dhamana mabenki, ikiwemo kuchukua pesa, lakini vile vile unaweza ukaitumia katika miamala mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana katika hivi viwanja ambavyo vimepimwa, basi muweze kumilikishwa na uweza kuchukua hati. Ukamilifu wa wewe kumiliki kiwanja upimiwe, ujue mipaka, lakini upewe na hati yako, na mwisho wa yote ulipe kodi yake ili uchangie katika hizi kazi kubwa zinazofanyika katika awamu hii ya tano. Mengi yamezungumzwa katika kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akisaidiana kwa karibu na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na kiongozi wetu wa serikali kwa maana ya bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Haya yatafanyika iwapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo tumeleta zoezi la urasimishaji, bado kasi yenu hapa ni ndogo, hamjachangamkia. Mimi niwaombe, tunahitaji kila Mtanzania awezeshwe katika kumiliki rasilimali, aweze kuepuka migogoro, lakini pia aweze kutumia rasilimali ardhi alionayo katika shughuli zingine za kimaendeleo. Tunayo maeneo mapya 1500 katika eneo la Munze, Ukenyenge, Maganzo, Mwigumbi na Mwamashelele. Kwa hiyo naomba sana haya maeneo yakamilike. Hata hivyo, zoezi hili linakwenda kwa kusuasua sana, pengine labda elimu haijawafikia vizuri. Tunayo ofisi yetu ya kanda, tumesogeza huduma. Zamani Shinyanga ilikuwa inasimamiwa na kanda ya Ziwa, lakini sasa hivi tumeigawa, iko Shinyanga, Mara pamoja na Simiyu. Mna kamishna wenu, tumieni ofisi hiyo katika kuhakikisha kwamba shughuli zote za ardhi zinasimamiwa vizuri, upimaji unafanyika na vifaa vya upimaji vipo na vinatolewa bure, vinatolewa bure kabisa kutoka katika wizara yetu ili kuongeza kasi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niwapongeze sana wana Kishapu, wana vijiji 117, lakini kati ya vijiji hivyo vyote vijiji 114 vimepimwa, bado vitatu ambavyo ni vipya. Nawapongeza sana kwa kupima vijiji vyenu vyote. Lakini kikubwa ambacho wamenifurahisha, wanavyo vijiji vitano ambavyo vina mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo ni Bugarika, Mwadui, Luhombo, Negezi, Ndoreji na Sigululu. Sasa mkikamilisha upimaji ule wa na mkapanga matumizi bora ya ardhi, mkatoa hati miliki za kimila, hati zile zinapokelewa katika mabenki zaidi ya 13 ikiwemo NMB, CRDB, kwenye pembejeo za kilimo wanatoa, SIDO wanatoa. Kwa hiyo mnaweza mkatumia hati zile za kimila mkaweza kujiletea manufaa zaidi. Na tunao wenzetu wadau wa Oxfam wakisaidiana na Rideso ambao wanashirikiana katika kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kumwezesha mwananchi aliyoko kijijini ni kupima eneo lake na kumpa hati na akalitumia. Na Kishapu mnafanya hilo, nawapongeza sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Kishapu kwenye mapato bado kidogo wanasuasua, mpaka sasa hivi wana asilimia 35 tu. Lengo la kukusanya kodi ya pango la ardhi walitakiwa kukusanya milioni 250, lakini mpaka leo wana milioni 88.4 tu. Kwa hiyo bado kasi ni ndogo, naomba muongeze kasi ili tuweze kupata pesa itakayokwenda kwenye mfuko wa serikali na iweze kufanya kazi kubwa ambazo zinafanywa na Dr. John Pombe Magufuli katika awamu hii ya tano, akisaidiwa kwa karibu zaidi na Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika swala la migogoro ni kweli hawana migogoro mingi, Kulikuwa na mgogoro mkubwa wa fidia katika eneo ambalo lilikuwa limetwaliwa na wenzetu wa National Housing, ni shirika la umma ambalo lilikuwa na zoezi linafanya kazi ya ujenzi wa nyumba katika maeneo mbalimbali. Eneo hilo lilihitaji kulipwa fidia kubwa, na katika kulipa fidia kubwa, nyumba ambazo zingejengwa hapa wanakishapu wasingeweza kununua. Lakini ili kuondokana na hilo, wizara iliagiza eneo lile lirudishwe kwa wenyewe ili lipangiwe matumizi mengine, na tayari eneo hilo limesharudishwa kwa wanakishapu. Kishapu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya wilaya ya Kishapu na Igunga, lakini niwapongeze sana uongozi wa mkoa pamoja na wilaya, wamefikia hatua nzuri, wamekubaliana kuacha buffer zone ya mita 500 pande zote mbili na kuweza kupanda miti. Zoezi la upandaji miti halijaanza kufanyika, na wewe ni mama ambaye unasimamia mazingira nchini, nadhani katika hili sasa kasi iongezeke ili ukijani uweze kuonekana katika maeneo ambayo yalikuwa yanagombaniwa. Katika hilo nawapongeza sana mkuu wa wilaya pamoja na viongozi alionao katika wilaya yake, lakini chini ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Lingine ambalo tumelipokea leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambalo hatukuwa nalo ni ile mgogoro wa shule ya Shinyanga, Shaibushi wanaita, kwamba kuna mgogoro na wananchi wa pale, lakini katika kulifuatilia inaonekana mgogoro wa pale si mkubwa, na tayari mkuu wa wilaya na timu yake, kamati ya usalama, wameanza kulifanyia kazi na walishafikia hatua nzuri, na mimi nimemwomba mkuu wa wilaya wakamilishe mapema ili malengo ya maeneo yale kama yalitengwa kwa ajili ya elimu basi yaweze kutumika kwa elimu, na kama kuna eneo ambalo limevamiwa kiasi kwamba si rahisi kuweza kuwaondoa katika maeneo yale, basi tuseme tu kwamba hekima na busara zitatuongoza kuhakikisha eneo lile linabaki kwa matumizi ya elimu, lakini pia na wananchi wanatendewa haki kulingana na makubaliano ya kiwilaya na mkoa watakayokuwa wameafikiana.